Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi bado tunaendelea baada ya majonzi ya kitaifa tunaendelea na maisha ambayo kwa hivi sasa yanaendelea. Nipo na Kizinga, kapteni.
Naam.
Uko vizuri?
Ya, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Uko sawa sawa?
Ya, niko sawa sawa.
Ya michezo. Kundi la Young Africans, Waarabu watatu. Watu wengi wanasema Young Africans imekutana na kundi la kifo. Al Ahly, FAR Rabat pamoja na AM
JSK.
JSK Kabiri ile wa Algeria wale.
Ya, ndio. Ndio. Kwanza wakati makundi beki yanatangazwa, mimi ndo kwanza nayaona makundi yanapangwa tukiwa tuko lockdown. Yani unayaona makundi, yani wewe umeshakaa kwenye viti mpaka umechoka ndo unaanza kuona makundi. Raha ya watu tuliokaa ndani muda mrefu kwa kipindi chote kile, raha yetu ilikuwa ni siku ya makundi. Ndio siku ambayo nimefaidi kukaa nyumbani nayaona makundi hayo. Anapangiwa na nani? Namuona wa kwanza National, nikasema safi sana.
Ndio.
Safi sana. Huyu ndio nilikuwa namtaka National. Wa pili anakuja huyu hapo FAR Rabat, naam. Haswa. Watatu, jamaa mna Mwarabu mwingine tena. Huyo.
Young Africans.
Nikasema safi. Ja, tumepewa Waarabu. Huyo anayesema ni kundi la kifo, mwambie anatakiwa kuheshimu mpira. Mpira una heshima, unatakiwa uheshimu mpira. Usiseme Dar es Salaam Young Africans yuko kwenye kundi la kifo kwa sababu huna uelewa. Sisi tumepangiwa Waarabu, pengine ndo kundi ambalo ni bora zaidi na ni kundi ambalo lina watu bora zaidi, pengine hata bingwa atatoka hapo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu ukiangalia katika viwango vya ligi barani Afrika, ligi namba 1 ni Egypt. Tumepewa sisi bingwa namba 1 pale, bingwa wa Afrika kwa ngazi ya vilabu National tumepewa sisi. Nchi namba 2 katika viwango vya soka la ligi Afrika ni Morocco, tumepewa sisi wa Morocco, FAR Rabat. Namba 3 ni Algeria, ndio yuko nafasi ya 3 katika viwango vya soka Afrika, si ndio? Tumepewa JSK tena ametoka wapi? Ligi namba 3. Sisi ni namba 5 hapa katikati, katukimbia kidogo South Africa. Kwa hiyo kwetu sisi ili uweze kufanikiwa kutawala soka la Afrika lazima upite kwenye vigingi ndio ukubwa wako uonekane. Kwa hiyo kwa hao Waarabu tuliopewa ni sehemu sasa ya Engineer Hersi, ni sehemu sasa ya wananchi wanayanga kwa ajili ya kwenda kuonyesha ukubwa wetu sisi, ili Afrika ijue kwamba Yanga ni wakubwa kwa kiasi gani. Sio, umeelewa? Twende tukaonyeshe ukubwa wetu wana Yanga. Sisi ndo timu pekee ambayo ina uwekezaji mkubwa kuliko timu yoyote barani Afrika. Nakwambia Dar es Salaam Young Africans uwekezaji wake ni wa thamani ya bilioni 100, kiasi kwamba hata National hana uwekezaji huo. Sio, umeelewa? Hasa kama sisi tumewekeza bilioni 100, sisi ni wakubwa kuliko National. Twende tukawaonyeshe ukubwa wetu, tukawapige nje ndani National. Tatuambie kwenye kiti toka, pisha nikae mimi nakaa.
Kizinga, mtaani kumekuwa na maneno kwamba Young Africans ya sasa hivi sio ile. Kiwango kidogo kimeshuka ama ubora wa Young Africans umepungua. Mnaenda kukutana na wapinzani ambao waliokuwa wagumu. Prince Mpumelelo Dube anakosa sana mabao, lakini pia siku ya jana tuliweza kumsikia msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akielezea hali ya Clement Mzize kwamba atakaa nje takriban miezi miwili. Kama shabiki wa Yanga haikutii hofu ama haikutii mashaka, una kipi cha kuzungumzia kutokana na hiki ambacho hivi sasa kinaendelea?
Kwanza ni watoe hofu na mashaka tele wale ambao wanaona Yanga hii wanaikatia tamaa. Dar es Salaam Young Africans awali kabisa, wakati kikosi kinaongezeka, wanajazia jazia nyama kwa ubora wa kikosi tulichokuwa nacho msimu uliopita kilikuwa ni kikubwa zaidi, na namna ya usajili bora ulivyokuja kuongezwa, watu walisema Dar es Salaam Young Africans usajili huu ni bora kuliko sajili zote. Hata rais alisema tutakwenda kufanya vizuri zaidi, na wengi wakawa na matumaini na Yanga hii kwenye michuano ya klabu bingwa. Umeelewa? Niwaambie kitu kimoja, kile kilichofanya mkaingiwa na hofu ya kuwa timu yetu imekosa mvuto, ni waondoe hofu mimi kama nahodha wa mashabiki. Toa hofu.
Yanga hii unayoiona inakwenda Zanzibar. Mwanasharukani, tunakwenda Zanzibar. Kule Zanzibar mtakwenda kuiona Yanga ya tofauti. Tunaondoka Benjamin Mkapa hapa, tunauacha ule uwanja tunaupenda. Si unanielewa? Ule uwanja tunauacha, tunaupenda. Mtatusamehe mababu mlioko katika Benjamin Mkapa. Tunaondoka, tunaondoka. Kuna nyimbo inasema tunahama, tunahama kuona balaa limezidi. Tunaondoka sisi.
Mmewaacha wekundu wa Msimbazi Simba peke yao Benjamin Mkapa. Nini timu tatu mnaelekea kule Zanzibar.
Tunawaachia. Tena nimeupongeza sana uongozi.
Umeona nini Kizinga?
Tunaondoka beki Sharukani, tunaacha ule uwanja. Sio kwamba hatuupendi, tunaupenda, lakini balaa lililokuwa pale ni kubwa mno. Dar es Salaam Young Africans iko kwenye vita kubwa mno. Sisi tunacheza pale Benjamin Mkapa kabla ya kucheza na wale wanyasa wale Silver Striker, kabla ya kucheza nao wale, kuna watu waliingia kufanya ubaya ubwela wakati Dar es Salaam Young Africans inajiandaa kwenda kufanya mazoezi. Yanga haikufanya mazoezi pale. Kuna watu wamefanya ubaya ubwela.
Kwa maana unasema mmekimbia Benjamin Mkapa.
Sikiliza kwanza. Watu wamefanya ubaya ubwela kwa lengo la kuweka bomu, na hili niwaambie wana Yanga, ili usikate tamaa na timu yako. Watu wanaandaa bomu kubwa linaandaliwa pale Benjamin Mkapa. Dar es Salaam Young Africans ikiingia tu kufanya mazoezi, basi safari yao ya kuiaga michuano ya klabu bingwa inaanzia pale. Bomu limetegwa vizuri. Asubuhi saa 5 watu tunakuja kupata taarifa, msingie balaa. Si unanielewa? Watu wanafanya kazi kuondoa yale madudu yaliyowekwa pale.
Ulonzi.
Ndio tunafyatua, timu inakuja kuingia uwanjani bila kufanya mazoezi kwenye uwanja ule. Si umeelewa? Sasa vita iliyopo ni ya huyu jirani ambaye tumempiga mara 6 mfululizo. Huyu ambaye mara 4 mfululizo ameukosa ubingwa. Kwa anaamua kutengeneza hii vita. Kumbuka msimu ulioisha, vita ya kwanza aliyokuwa nayo ilikuwa ni vita ya marefarii. Lakini sasa hivi anakuja na ubaya ubwela season 2 ambayo inapita kwenye njia hii. Sio umeelewa?
Ulonzi.
Unaona mchezaji kabisa Prince Dube, striker hatari kwenye ardhi ya Tanzania, Dube ambaye ana uwezo wa kujiposition kwenye kila engo. Anawekewa mali na Pacome Zouzoua. Prince Dube mwana mfalme maskini ya Mungu mpaka anatoka machozi. Yeye mwenyewe na nyavu hiyo hapo.
Kwa Dube amechezewa.
Yaani sasa hivi kwenye harakati za kucheza Prince Dube
Kizinga anataka kutuambia Dube amechezewa?
sio tu kuchezewa. Yaani Dube amefunikwa kitambaa ambacho goli alioni. Mimi nakwambia Prince Dube goli alioni. Yaani Dube goli ataliona kama hakuna wachezaji wengine. Mwekee pale goli hapo, funga atafunga. Lakini mimi ninachokwambia, nimepongeza sana kuhama kutoka hapa kwenda Zanzibar.
Zanzibar ni salama atakaye?
Na aje Zanzibar hakuna matata. Twende tukakutane pale Zanzibar, mimi nakuhakikishia tunakwenda kuzaliwa upya. Na niwaambie, waliambizana, Mandala aliwatangazia wote wafanye ushirikina kuikomoa Yanga. Watu wamepambana, Yanga imeingia group stage. Tunakwenda Zanzibar. Sasa vuka maji. Kama unajijua una uchawi vyako vya tatu tatu, vuka maji njoo Zanzibar. Yaani huko wanakuzika huko huko. Mimi nakwambia. Nakwambia Sharukani, Dar es Salaam Young Africans
Mmekimbia uchawi da.
warozi. Sisi tusingeingia makundi, nakwambia Sharukani. Wallahi nakwambia. Utaona hii nayoisema wallahi hiyo ukachukulia masiala.
Yanga sasa katika hatua ya robo finali. Umesema Dar es Salaam hapa mmeogopa ndumba.
Na kuhakikishia utanifuata hapa kwa mara nyingine. Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kufuzu hatua ya kuingia robo finali kwa kupitia Zanzibar. Tukitoka pale tunakuja ndo tunarudi huku. Tunakwenda sisi na National Ahli. Kwa maana nachukua alama 9 pale Amani. Baada ya kuchukua alama 9 pale Amani, na kwenda FAR Rabat nachukua alama 1. Na kwenda JSK nachukua alama 1. Na kwenda kupoteza National. Kwa hiyo naondoka mimi na National ndo tunaondoka tunakwenda pale juu pap. Wakati kundi lingine huku anakwenda Experience ya Tunisia, anakwenda na Petro Atletico. Dar es Salaam Young Africans ambaye amejitengenezea dunia yake,
Humuoni mtani wako wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo finali?
Simba haendi kokote. Nisikilize mimi na uniamini maneno yangu hayo, utakuja kunitafuta. Simba haendi kokote. Simba ataishia hapa hapa.
Unakiona nini ndani ya Simba?
Kitu ambacho nakiona kutoka kwa Simba ni kitu hichi. Sisi tunakwenda kuchukua alama 9 kwenye uwanja wa nyumbani Amani pale. Mtaji wa hii michuano raundi ya makundi, kwenye makundi, faida yake kubwa ni ushindi wa nyumbani, si ndio?
Ndio.
Usiposhinda mechi za nyumbani, ina maana yake kwamba wewe umefeli, huwezi kwenda kupata ugenini kama umeshindwa kupata nyumbani. Timu ya Simba inashindwa kuchukua hata pointi 3 pale Benjamin Mkapa, ambapo ndio uwanja wa nini?
Wa nyumbani.
Tumeona ameshindwa kumfunga usingizini wapi?
Benjamin Mkapa.
Ameshindwa kumfunga bwana Matatu wakati amekuja pale wapi? Benjamin Mkapa.
Gaboro.
Hasa mtu kama huyu ameshindwa kuchukua alama 6 uwanja wa nyumbani, unategemea atachukua alama gani huyu? Atamfunga hapa Petro?
Lakini
Petro amfungi, wala timu yoyote hapa haifungi ule.
Simba safari hii imeanza kufungia away.
Simba safari hii, nisikilize mimi, na waona Simba wakitoka na alama moja.
Wanaipata wapi?
Alama moja watatoa sare. Michezo mingine yote watashenyetwa, mimi nakwambia.
Tarehe 8 Wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT.
Sawa. Kufa chuma 4. Unakumbuka? Walikokwenda kupigwa na Al Hilal ya Sudani, goli 4 pale, hawatausahau uwanja ule.
Lakini si ulikuwa mchezo wa kirafiki?
Kufungwa ni kufungwa tu. Umeelewa? Kufungwa ni kufungwa tu. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, wao wanakwenda kwa Meja Jenerali, sisi tutakuwa katika uwanja wetu wa nyumbani KMC. Umeelewa? Ndio maana unaweza ukaona mimi nasemaga mara nyingi, wanasema paka akimuona panya, akimuona paka ameingia hawezi kukaa, anafanyaje? Ndio maana unaweza ukawaona wamekimbilia kule baada ya sisi kufika pale KMC, na maana sisi ndo watawala na sisi ndo wakubwa. Tumefika pale, wao wamefanyaje?
Wamekimbia kama Yanga alivyokimbia kuelekea Zanzibar.
Wamekimbia. Kwa hiyo wakati sisi bwana tutakuwa KMC. Wewe una shoti wewe. Sisi tutakuwa KMC pale tukipapatuana na wenye mamlaka KMC. Tutakuwa ni vita sisi na baba mwenye nyumba.
Ndio.
Baba mwenye nyumba tutakuwa naye pale KMC, tutakwenda kupapatuana naye.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini utakuwa mchezo mzuri. Wanayanga wajitokeze tarehe 9, twende tukaonyeshe burudani, twende tukaisupport timu yetu, twende tena tukaimbe. Nilikuwa na harambee moja ya kumuimba Prince Dube kwa lengo la kumpa faraja kwamba wewe ni mali yetu.
Ndio.
Tukikushambulia wewe Dube, tutakuwa tunaendelea kukutia ubaya kwa sababu tumeshajua ndani yako kuna watu wamekutia misumari. Si umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda sasa, na tulifanya vizuri, tulimpa hamasa ya kutosha na pesa tukampa. Kwa hiyo tunakwenda sasa kufanya dua kubwa mno pale KMC kwa lengo la kumwombea Clement Mzize. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, hizo wiki 8 zisifike. Alikava haraka sana hapa katikati kabla hizo wiki 8.
Ndio.
Mungu atamfanyia wepesi, tutakuwa naye, tuseme inshallah.
Inshallah.
Naam, naam, naam.
Amen. Shukrani sana kapteni.
Asante sana, nashukuru sana beki Kisiki. Wewe bana ni man of the match. Beki ambaye kiukweli katika hii nchi, yani ni wewe na Dickson Job tu. Man of the match.